Tena tuna jambo zuri ambapo simu zinaendelea kuita jimboni. Leo tuna mtu muhimu sana. Mtazamaji, basi usikose kulike, kushare na kusubscribe. Moja kwa moja tupige simu tusikilize simu jimboni, anachotwambia ni kitu gani tunataka tujue. Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye amepewa dhamana tena ya miaka 5 ya kubaki kuwa kwenye kiti.
Salama kabisa, hapa ni simu kutoka jimboni. Tunataka tusikie mambo makubwa yaliyofanyika jimboni kwako ambako natokea.
Ndio, ndio.
Wilaya Rungwe.
Wilaya ya Rungwe.
Nashukuru sana Mheshimiwa Sibonike, karibu sana.
Asante sana. Vipi, kuna miradi gani ambayo umeshuhudia kwa macho yako ambayo imefanyika ndani ya wilaya ya Rungwe?
Cha msingi nataka kusema mambo yafuatayo.
Ndiyo,
Naam, ilani ya chama imetekelezwa kwa 100%.
ndiyo,
Nashukuru sana mbunge Anthony Mwantona, tunashukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya wilaya ya Rungwe, lakini pia kwa nchi nzima ya Tanzania.
ndiyo, ndiyo. Tupe tudokeze, tupitishe kidogo Rungwe kuna nini Rungwe?
Imefanyika vitu vingi sana. Kwa mfano hospitali ya Makandana, wodi la wazazi limejengwa kwa kiwango cha juu sana kiasi cha kwamba wakina mama wameletewa vitanda, lakini pia wakina mama wameongezewa maodi ya kutosha. Hatulazi tena mtoto wala mama katika ardhi wala katika sakafu.
Ndiyo,
Lakini pia tunashukuru sana kwa Mama Samia Suluhu Hassan, Mama Kizimkazi, amefanya kazi kubwa ya kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo miradi ambayo Magufuli aliacha, SGR, mradi wa umeme Nyerere pale, amefanya kazi kubwa mno.
ndiyo, ndiyo,
Kwa tunashukuru sana. Mgao wa umeme hapa wilayani Rungwe umepungua kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia mgao katika maji umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Wakazi wa Rungwe wanapata maji kwa muda wote, lakini pia wanapata umeme kwa muda wote. Ndio maana nilikuja na kauli ya kwamba gusa achia, gusa achia, twende kwao, nikimaanisha paramasi elekesha, paramasi elekesha, tuvuke kumiao.
ndiyo, ndiyo.
Ndio
Lakini kwenye swala zima la mambo umegusia ni maji na umeme. Vipi kwenye masuala mengine ya kama shule, kwenye barabara na kwenye vitu vingine katika maendeleo, kwenye nyanja zingine za maendeleo?
twende kwenye usalama wilaya Rungwe, kutoka Kiwira mpaka Tukuyu tumeweka taa barabarani.
Ndiyo, ndiyo,
Hizo taa zilizowekwa ni kwa ajili ya Anthony Mwantona akishirikiana na Rais Samia Suluhu Hassan.
ndiyo,
Tumekuwa na mwanga wa kutosha, usalama wa kutosha, wafanyabiashara kiuchumi wanaweza wakainuka, kwa sababu wanaweza wakafanya biashara kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 4 usiku. Taa zipo za kutosha barabarani kutoka Kiwira mpaka Tukuyu mjini. Kwa hiyo nao lisema serikali imefanya mambo makubwa sana.
ndiyo,
Tukiacha hilo lakini barabara, miundombinu Mwakaleli Tukuyu, kutoka Mwakaleli Busokelo tumeweka kiwango cha taulani.
ndiyo,
Nataka niseme barabara ziko safi, wagonjwa wanatoka Busokelo wanakuja Mbeya mjini, lakini wagonjwa wanatoka wanafika hapa, hali ya barabara ikiwa safi kabisa, hakuna tatizo.
ndiyo,
Na nimekaa na wananchi wa Rungwe nikizungumza nao, wanafurahia sana huduma ya Anthony Mwantona, lakini pamoja na mbunge wa Rungwe ndugu Mwantona na Samia Suluhu Hassan, wanafanya kitu kizuri sana. Rungwe iko safi, iko salama.
ndiyo. Kabla sijakwambia, ukilinganisha hivi karibuni kuna maazimio ya mkutano mkuu wa taifa CCM ulimpitisha tena Daktari Samia Suluhu Hassan kuendeleza kijiti cha miaka 5 mingine. Kama comrade na mdau wa Chama cha Mapinduzi, ulilichukuliaje hilo jambo?
Dr. Samia Suluhu Hassan ametembea sana juu ya mpira.
Ndiyo,
Dr. Samia Hassan Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, mwenyekiti wa chama, ametembea sana juu ya mpira wetu wa chama. Amefanya makubwa sana wilaya ya Rungwe, amefanya makubwa sana katika taifa hili. Kwa hiyo tunachohitaji wa Tanzania ni kumwombea, ni haki yake yeye kupitishwa. Labda ndugu mtangazaji, nikuulize, kuna mwanasiasa maarufu zaidi ya Samia Suluhu Hassan kwenye nchi hii?
Ndio.
Mimi naona ni Dr. Samia Suluhu Hassan.
Sawa. Kwa yote aliyofanya Samia Suluhu Hassan ni mambo makubwa sana. Kwanza zile 4 R's kwake, saizi vyama vya upinzani vinapiga kampeni mbele ya hadhara. Tumchague tena Samia Suluhu Hassan kwenda miaka 5 mingine, lakini pia tuende na Mwantona kwenda miaka 5 mingine, ili tuweze kufanya mabadiliko makubwa katika nchi na jimbo letu la Rungwe yenye tija kubwa.
Okay, Mwamburugutu.
Naam, naam.
Umezungumza kwa habari ya ukosefu wa ajira. Ni kitu ambacho ni kimekuwa kilio cha vijana wengi sana, lakini kumbuka, sio muda mrefu tumejadili fursa au mambo ambayo Dr.
Naam, naam. Naam, naam, naam.
Samia Suluhu Hassan ameyafanya. Sawa, ukumbuke kuna umeme, sawa.
Naam, naam, naam.
Umeme unaweza ukazalisha ajira zaidi ya, yaani inaweza kutengeneza fursa ndani ya umeme.
Naam.
Kuna fursa nyingi sana ambazo zinaweza zikafanya watu wajiajiri. Inakuwaje haingii kwenye matendo?
Nataka kusema kwamba kichwa chetu kinakula maarifa, mioyo yetu inakula imani, lakini miili yetu inakula chakula.
Mm. Mm.
Tukiunganisha vyote hivi hakuna kinachoshindikana. Nataka niwaambie vijana wa mkoa wa Mbeya, wa nchi nzima, ni kitu kimoja.
Mm.
Sisi vijana ni sia njema, sisi vijana ni bongo kali.
Mm.
Tunaweza kuifanya mchana ikawa jioni na jioni ikawa asubuhi. Tuna huruka ya kupambana. Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema ni kitu kimoja, nchi yetu ina fursa nyingi.
Mm.
Kwa